Waumini wa dini ya Kiislamu hapa nchini wametahadharishwa kujiepusha na makundi yanayoeneza fikra potofu za dini ambazo zimekuwa zikilenga kuvunja umoja na mshikamano wa Uislamu na binadamu wa imani nyingine. Tahadhari hiyo imetolewa Dar es Salaam kwenye kongamano maalum lililokutanisha maimamu wa misikiti, walimu wa madrasa na viongozi wa taasisi za Kiislamu, ambao mada kuu ilikuwa ni changamoto zinazokabili umma wa Kiislamu hapa nchini na duniani kwa ujumla. Katika kongamano hilo ambalo pia lilihudhuriwa na wasomi mashuhuri, masuala ya ugaidi duniani na athari zake pamoja na haja ya kudumisha amani duniani zilijadiliwa kwa kina.
Ni kuwaita maimamu na mashehe na wakuu wa taasisi za Kiislamu kwa ajili ya kujadiliana namna ambavyo tunavyoweza kufanya umma wa Waislamu kuwa katika hali ambayo itabaki katika kuelewana na amani baina yetu sisi na wananchi wenzetu wa madhehebu na dini tofauti, lakini vile vile uhusiano mwema baina yetu sisi na serikali na vyombo vyake. Na hii inatokana na kwamba sasa hivi kuna baadhi ya vijana wengi wa Kiislamu wako ndani wakituhumiwa kwa makosa mbalimbali ya ugaidi. Sasa hili swala limefanya kwamba baina ya vyombo vya serikali na Waislamu kuwe na kutokufahamiana vizuri.
Bado nchi hii ina tofauti mno na nchi nyingine kwa utulivu tuliokuwa nao, kwa kuvumiliana tulikokuwa nao, kwa amani tuliyokuwa nayo. Leo hii tuko katika ukumbi, sidhani kama taasisi ya Imam Bukhari imeweka vifaa vya kutuchunguza kwamba tumebeba mabomu kabla ya kuingia katika ukumbi huu.
Kongamano hilo limeandaliwa na taasisi ya Kiislamu ya Imamu Bukhari yenye makao makuu yake jijini Dar es Salaam.